Mambo vipi mwanamichezo, popote pale ulipo, hii ni Off Pitch TV. Subscribe, like, share, comment ili uendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo. Nipo na taarifa hapa ambayo watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana. Kwa nini klabu ya Simba Sports Club wameshaanza kutoa zile thank you, wanasubiri tu kutoa welcome? Kwa nini klabu ya Young Africans hawafanyi hivyo? Sasa nikujuza na nikutaarifu ya kwamba muda na wakati wowote mchezaji wa kwanza atakuwa ni Augustine Okra, na huyu sio kwamba anaachwa timu imependa, bali kuna mtafaruku mkubwa sana ambao umetokea kati yake yeye, kati ya kocha Miguel Gamondi, lakini pia uongozi wa klabu ya Young Africans pamoja na timu ambayo ameondoka. Unaweza ukajiuliza nini ambacho kinaendelea? Nipo na taarifa za ndani kabisa ambazo nimezipata kuhusiana na mchezaji huyu. Sasa weka macho yako vizuri, tegesha masikio yako vizuri, alafu sikiliza kile ambacho nakujuza kwa hivi sasa kuhusiana na sakata la Augustine Okra. Ni kubwa kweli kweli. Issue ipo hivi.
Kupitia chanzo changu makini sana kimenijuza taarifa hii, nami nikaona nije nikujuze kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa Augustine Okra. Huyu ni mwanangu kabisa kutoka nchini Ghana. Yeye ameniambia kwamba Augustine Okra hatorejea tena katika klabu ya Young Africans msimu ujao. Kwa hivi sasa Augustine Okra yupo kwao huko nchini Ghana. Hii ni kwa sababu viongozi wa klabu wanataka Okra aendelee kubaki, lakini kocha anasema hayupo kwenye mipango yake. Kocha anasema wachague kati yake ama Augustine Okra, nani abaki. Lakini kocha pia amesema kwamba ikiwa watamruhusu Okra aendelee kubaki, basi ataenda kufanya mazoezi na upande wa under 20, kwa maana atasusa Miguel Gamondi. Hamtaki Okra kwenye kikosi chake cha kwanza. Okra ameshtushwa na maamuzi hayo ya kocha huyo. Hatimaye Okra lazima ataondoka katika kikosi cha Young Africans, kwani Young Africans hawapo tayari kumwacha kocha Miguel Gamondi. Yanga bado ina deni pia kwa Augustine Okra kwa sababu sehemu ya usajili wake wa ada bado haijalipwa, mishahara na bonus ya ushindi pia bado hawajamlipa Augustine Okra. Na kwa wakati huo sasa uongozi ambao unamsimamia Augustine Okra wao wameipeleka Young Africans FIFA ili kuishtaki Young Africans kuweza kufanya malipo, kwa sababu wao hawaonyeshi kumuhitaji Okra kwa msimu ujao, basi wafanye malipo hayo. Na deni lipo hivi, nataka nikujuze pia deni lipo hivi. Bechem United ya nchini Ghana wamepeleka Young Africans FIFA kutokana na kushindwa kumlipa Augustine Okra. Inaelezwa kwamba kiasi cha usajili wa Augustine Okra kilikuwa ni dola za Kimarekani 120,000 sawa na shilingi milioni 313,200,000 za Kitanzania. Lakini wao Young Africans walilipa dola 20,000 tu ili waweze kuingiza jina lake kwenye ITC aweze kutambulika kama mchezaji wa Young Africans. Kwa wao walilipa milioni 52,200,000 huku wakidaiwa dola za Kimarekani 100,000 ambazo Young Africans mpaka hivi sasa hawajalipa na walioahidi watalipa. Hivyo basi Augustine Okra yeye ataenda kuipeleka Young Africans, ameipeleka Young Africans FIFA na anadai kiasi cha dola 100,000 wanatakiwa kumlipa mchezaji huyo, na hilo ndio sakata ambavyo lipo. Ikumbuke ya kwamba hata Okra aliondoka katika klabu ya Simba Sports Club, watu wengi walikuwa wanajiuliza shida ni nini? Je, ni ulevi tu ama kuna nini? Na Young Africans pia kwa miezi 6 tu amesalia, ameshindwa kuendelea. Kwa nini kocha anamkataa? Pia mimi nitakuja kukujuza, je, kuna kitu chengine ndani yake, kwa sababu bado naendelea kufuatilia sakata hii, lakini mpaka hivi sasa hivi ndivyo ambavyo ipo huko katika klabu ya Young Africans na mchezaji huyu Augustine Okra.
Yes, basi hivi ndivyo ambavyo imetokea kuhusiana na klabu ya Young Africans na Augustine Okra, na muda wote anaweza kupewa thank you. Kwa mengi zaidi hakikisha una subscribe na like, una share na kucomment Off Pitch TV. Mimi ni The Voice of Miracles. Bye bye mpaka siku na wakati mwingine tena.